Kituo chetu hichi kilipewa usajili rasmi tarehe 6 mwezi wa 10 2021. Kwa hiyo na tukaanza kutoa huduma rasmi tarehe 17 mwezi wa 10 2021. Kwa hiyo leo hii ni mwaka mmoja tumetoa huduma katika maeneo yetu, kwa sababu hatusemi ni maeneo ya Tumbe, ni maeneo ya Tumbe na vitongoji vyake. Kituo chetu kilianza katika mwezi wa kwanza, tulipokea wagonjwa ambao wanafika 200. Lakini changamoto ambayo iliyopo mpaka tunafika katika mwezi wa 9 wamefika mpaka wagonjwa 50. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana, na hili niseme kwamba sio kwamba wananchi hawajaitikia wito, lakini kubwa iliyopo kuna propaganda za kibiashara ambazo zinaendezwa na baadhi ya wafanyabiashara.
Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Micheweni, kwa heshima kubwa sana tunapenda kukukaribisha tena kwenye hafla yetu hii ya kutimiza mwaka mmoja toka kuanzishwa kwa kituo chetu hiki. Kwani tarehe kama ya leo ulifika hapa katika hafla ya ufunguzi wa kituo hiki, na leo umefika tena katika kuidhinisha mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwake. Kwa kweli umekuwa mdau mkubwa sana wa maendeleo katika kituo chetu hiki. Kwa hakika hatuna cha kukulipa ila Allah atakulipa na inshallah atakupa ujira ulio mkubwa. Tunapenda kutoa shukrani nyingi sana na za kipekee kwa wananchi wote na hasa wakazi wa Tumbe na vitongoji vyake kwa kushirikiana nasi katika kutekeleza shughuli zetu za kila siku, kwani kama si mwitikio wao basi tungeshindwa kufanya shughuli zetu, kwani sekta ya afya inahitaji wateja wanaohudumiwa kila siku. Shukrani za dhati na za kipekee ziwaendee masheha wa shehia zote mbili, Tumbe Mashariki na Tumbe Magharibi. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na changamoto ya bei za madawa na vipimo kupanda kila siku katika masoko, lakini tunajitahidi kutoa huduma zetu kwa kuangalia na kuijali jamii kwa kutoa huduma kwa bei nafuu bila kujali faida kubwa. Wananchi wanapaswa kuelewa kwamba gharama za matibabu ni kubwa sana. Wanapokwenda kutibiwa katika hospitali za serikali, wajue kwamba serikali inabeba mzigo mkubwa sana katika ununuzi wa madawa na vipimo, kwani kumhudumikia mgonjwa mmoja tu ni gharama kubwa. Kwa mfano, kumhudumikia mgonjwa wa UTI ni zaidi ya shilingi 20,000. Hivyo wananchi watambue uzito unaobebwa na serikali yetu. Pia wananchi watambue hospitali binafsi nazo hali ni hiyo hiyo, zinatakiwa kuendeshwa na wananchi wenyewe kwa manufaa ya wananchi wenyewe. Hivyo wananchi watambue uzito unaobebwa na serikali ni mkubwa sana katika kutoa huduma za siku hadi siku. Ndugu mgeni rasmi, ndani ya kipindi hiki cha mwaka mmoja kituo kimetumia zaidi ya shilingi milioni 12 katika gharama za kufidia matibabu ya wagonjwa wetu katika jimbo letu hili la Tumbe, jambo ambalo limetokana na hali ngumu ya kimaisha kwa wananchi na kutoweza kumudu gharama za matibabu na kupelekea kituo kutoingiza faida kutokana na kupunguza bei za madawa na vipimo kwa wagonjwa ambao kwamba wanahudhuria siku hadi siku, kwani baadhi ya wagonjwa wanakuwa hawawezi kujikimu kipesa na hata kufanya vipimo. Hivyo AIGHAR Medical Clinic inajitolea katika kufanya hilo na haiko tayari AIGHAR Medical Clinic kumwacha mgonjwa kwa sababu tu hana pesa.
Natambua kwamba siku kama leo mulinialika kuja kukifungua kituo hichi, lakini alhamdulillah leo hii tumetimia mwaka mmoja tukiwa na upendo mkubwa sana. Tunatambua kwamba wakati Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kipindi cha kampeni alitangaza zile ajira 300,000. Ajira 300,000 zinapatikana vipi? Tunajua kwamba kuna ajira ambazo zinapatikana ndani ya serikali, zinapatikana kwa kujiajiri wenyewe kama walivyofanya vijana wangu, lakini vile vile kwa taasisi binafsi. Natambua kwamba AIGHAR Medical Clinic hapa wamezalisha ajira, vijana wetu wanafaidika. Ndio ile target ya Mheshimiwa Rais inapopatikana. Kwa hiyo naombeni sana Tuwaungeni mkono vijana wetu hawa wazidi kufanikiwa, lakini wakifanikiwa watazidi kuajiri vijana zaidi na zaidi, ili kila mmoja aweze kujikwamua kwenye maisha. Tumeona hapa katika risala kumetajwa changamoto, niwaambie tu msivunjike moyo, asitokee mtu akawavunja moyo. Siku zote mpinzani katika biashara anatafuta namna gani ya kumwangusha mwenzake, lakini endeleeni kujipinda, hakikisheni mipango yenu munaipanga vizuri ili yale malengo muweze kuyafikia. Na niwaambie tu wananchi wenzangu, mwanzo tu wakati tunafungua kituo chetu niliwaambia nitakuwa karibu na nyie, kwa sababu waliopo hapa vile vile ni wafanyakazi katika hospitali yetu ya serikali. Nikawaambia nitakuwa karibu na nyie kuweza kuona namna gani munaendesha hospitali. Alhamdulillah, hakuna baya lolote ambalo limeripotiwa wanalolifanya hawa. Wanafanya kazi zao kwa kipindi walichokipangiwa, lakini wakati huo huo kuna muda ambao wamejiajiri wanafanya kazi zao. Kwa hiyo hakuna lolote lile baya lililoripotiwa kuhusiana na hawa. Hakuna lolote la ubadhirifu, zikiwemo labda utumiaji mali za serikali vibaya. Hilo mimi niwahakikishie ndani ya mwaka mmoja halijaripotiwa. Kwa hiyo naombeni sana mujue kwamba hawa vijana wanajituma na vijana ambao ni waaminifu kabisa.